Huku idadi kubwa ya watu ikiendelea kusafiri katika sehemu mbalimbali nchini ili kujumuika na jamaa na marafiki kusherehekea sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Askofu Mkuu wa Kanisa la ABC Afrika Mashariki, Kati, Kusini na Finland, Dkt. Timothy Ndambuki amewaomba madereva kuwa waangalifu barabarani ili kuepuka ajali ambazo hushuhudiwa hasa katika msimu wa Krismasi.
Ningetaka kuwaomba watu wote ambao wanasafiri wajaribu sana wawezavyo kuepusha majanga ya accident katika barabara zetu, kwa sababu huu ni wakati wa kusherekea, wakati wa familia kuwa pamoja, wakule pamoja, lakini endapo tutakuwa tusingatii sheria za barabarani, itangeuza ile nia iwe ni ilete maafa, ilete maangaiko, ilete kilio.
Akizungumza katika makao makuu ya kanisa la ABC mjini Machakos, Askofu Mkuu Dkt. Timothy Ndambuki ametoa wito kwa madereva kuhakikisha kuwa wanazingatia sheria barabarani ili kuhakikisha kuwa abiria wanasafiri na kufika salama.
Wote ambao watatumia barabara, uwe unaendesha pikipiki, uwe unaendesha baiskeli, uwe unaendesha gari kubwa ama ndogo, tuweze kufuata sheria za barabarani na tuweze kuepusha accident yeyote ambao inaweza kutokea wakati huu. Watu wengi wamesafiri.
Askofu Mkuu amesisitiza kuwa mara nyingi ajali husababishwa na madereva ambao hawazingatii sheria hizo, akiongeza kuwa wengine huendesha magari wakiwa walevi, tendo ambalo huchangia pakubwa kuwepo kwa ajali.
Wale ambao ni madereva careless na wengine wakiwa walevi wanaweza kuleta hayo mambo ambao tunasema hayastahili kwa wakati huu. Kwa hivyo wale ambao wanalewa wasilewe wakiendesha magari.
Aidha, Askofu Mkuu ameeleza umuhimu wa jamaa kujumuika pamoja kusherehekea sikukuu ya Krismasi, akiongeza kuwa kila mmoja anapaswa kuonyesha upendo hasa kwa wale wasiojiweza kwa kuwasaidia ili wapate kufurahia siku hiyo muhimu.
Yesu alikuja kwa ajili ya upendo na alikuja hapa ili kudhihirisha upendo wa Mungu kwetu hapa ulimwenguni. Kudhihirisha huo upendo, tunyoshe mikono yetu, uangalie rafiki yako, uangalie jirani yako ambaye hajafanikiwa kama wewe, umunguze tu asikie huo upendo wa Mungu kwa kuwakaribisha kwa kalamu.
James Mwangi, Undugu TV.